Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tuko Kilimahewa au sehemu maarufu inaitwa M9 Studio. Nimekuja kukutana bwana na msanii ambaye kiukweli binafsi ananifurahisha sana, na nimeenda kwenye ule msemo unasema wavumao baharini ni papa, kumbe wengine wapo. Namzungumzia Brother K. Brother K amekuwa ni mmoja wa wachekeshaji, anachekesha lakini kwa wakati mwingine anaigiza, basi anaenda na biti vizuri sana. Mimi ananifurahisha, lakini pia naamini hata wewe mpenzi mtazamaji wa Global TV anakukosha. Niko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu na vitu vingi kuhusiana na maisha yake. Habari Brother K?
Ase fresh, mambo sasemaje?
Salama za kwako?
Ase namshukuru Mungu sana. Karibu sana Mwanza.
Asante, nimekuja Mwanza na mimi leo tutapita mitaa mbalimbali.
Ni kweli uta enjoy leo. Leo uta enjoy. Utakula samaki nini safi kabisa.
Kabla tujaendelea mbele hapa, wiki chache zilizopita tumeweza kumpoteza kiongozi wetu, rais wetu mpenzi ambaye watu wengi wanajua ni rais wa wanyonge. Alikuwa pia akitetea sana maslahi ya wasanii mbalimbali na alikuwa yuko nao bega kwa bega. Kwa upande wako wewe unamzungumziaje hayati Pombe John Magufuli?
Kwanza niseme tu kwamba huu msiba ni msiba ambao umegusa Watanzania wote. Kutokana na zile juhudi za hayati Magufuli alizokuwa akizifanya, sio tu kwenye mambo ya sanaa, lakini pia kwenye mambo ya afya, maji, elimu. Unaona, kiukweli kuna sehemu ametutoa, ametufikisha sehemu. Sasa hivi ukiangalia Tanzania nzima unaona kabisa imeungana, niseme rami, unatembea kwenye rami. Umeona? Sasa hivi unaona yani swala la usafiri, swala la matibabu la nini, Tanzania ndio hiyo sasa. Tumetoka kwenye uchumi fulani tumeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa sana. Kafanya kazi kubwa sana, uliona hata kwenye kampeni zake. Umeona, aliwashirikisha wasanii kwa kiwango fulani kuonyesha kwamba anatujali na nini hivyo. Kwa hiyo kiukweli mimi msiba umenigusa na nasema tu kwamba sisi wa Tanzania inabidi tuendeleze zile jitihada zake ambazo ameziacha, si ndio? Ule upendo wake, umeona hivyo, ukarimu, basi ni vitu vya kufanya tu hivyo.
Ni kweli kabisa, na mimi naamini hicho ndio kikubwa zaidi ambacho Watanzania tunapenda kukifuata. Sasa tukija sasa kwenye mambo yako sasa, haya mambo ya sanaa. Mimi nataka kwanza kujua ni kabila gani? Maana unaigiza kama Mua, lakini je, ni Mua kweli? Na kama ni Mua hapa Mwanza imekuwaje? Umefikaje hapa?
Mimi kabila yangu bwana ni Mngoni. Tunaposema naigiza basi naigiza kama Kiha, umeona. Kwa Waha mimi nawaigiza, Waha ni watani wangu. Na pia Kigoma mimi pia nimeishi, umeona. Kigoma nimeishi na unajua Tanzania yote ni moja. Kwa hiyo nilivyokuja Mwanza pia katika harakati za maisha, lakini kikubwa mimi Star TV ndio waliibua hichi kipaji na walinitoa wakati huo nilikuwa Kigoma, wakanileta Mwanza, nikaanza kufanya kazi kwenye kampuni ile Star TV. Kwa mpaka sasa hivi wamenitoa na mimi mpaka sasa hivi naendelea na shughuli zangu hizi za sanaa.
Unasema Star TV walikutoa Kigoma, walikutoaje? Walikukuta kwenye kikundi cha kuigiza au ulikuwa unapita mtaani unaigiza au ilikuwa nini, au ulikuwa unatafuta, kulikuwa kuna mashindano fulani?
Mimi Kigoma nilikuwa najulikana kama msanii pia, msanii wa kuimba. Nimeimba sana muziki Kigoma. Kwa pia nilikuwa nacheza mpira sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa yani nilikuwa na jina pia. Kabla jina langu Kigoma lilikuwa lipo kabisa, umeona? Sasa pia nilikuwa napenda yani sema nikikaa mimi napenda sana story. Kwa hiyo katika yani zile mnakaa mnapiga story nini watu wanacheka, wanafurahi, lakini mimi kwa sijui kama na kipaji cha yani ni comedian, nilikuwa sijui. Umeona? Sasa zile mnakaa mnapiga story na watu na nini, na sisi tulikuwa kwenye shirika moja ni Angels ambayo inaitwa Kividea. Ile Kividea kuna bwana mmoja pale ya mkurugenzi, si ndio, ambaye namheshimu sana, ambaye alikiona kipaji changu na ndio chachu wa mimi kutoka, anaitwa Babu Pasco. Babu Pasco bana ni mkurugenzi wa Kividea. Sasa ile Kividea ni youth center ambayo tulikuwa tunakutana vijana wengi wa kike wa kiume. Kuna michezo mbalimbali pale inaendelea mpaka sasa hivi, kituo kipo na michezo mbalimbali inaendelea, muziki, mpira, sijui volleyball nini. Sasa na mambo mengine mengi. Sasa nilikuwa nikitoka shule, si ndio, nilikuwa napenda kwenda pale. Nakutana na vijana wengi pale, tunawacheza, tunafanyaje. Lakini ukapenda sana muziki. Sasa huku wakati mwingine tunakaa na vijana wenzangu tunapiga story kuna kipindi fulani mnawahi kabla mjaanza mazoezi, unawachekesha. Sasa zile kumbe Babu Pasco alikuwa ananifuatilia kwa karibu sana. Na alikuwa anapenda kuniambia, Simu watafute wakina kipindi kile za comedy kama mimi nilikuwa mpenzi sana wa comedy, napenda kuangalia. Simu watafuteni wakina Masanja, watafuteni wakina Joti bana, mjiunge pale. Sasa zile connection unazitoa wapi? Basi wakaja Star TV kule, wakawa wamekuja kutafuta vipaji. Hasa kwa wanatafuta kabila, wa Star TV wenyewe hasa wamejikita kwenye marafuzi ya kabila. Wakatafuta apatikane Mkongo mwenye rafuzi ya Kikongo na apatikane na mwenye rafuzi ya Kiha. Sasa Babu Pasco mimi alinipigia simu akaniambia bana, natakiwa uende ukafanye interview pale bana, watu wanatafuta vipaji. Huyo Babu Pasco. Sasa siku ya kwanza mimi sikuenda. Afu hicho kipindi nilikuwa nimesha, yani sio kipindi nilikuwa nimeshamaliza nani chuo. Niko nafanya kazi zangu sasa, mimi ni fundi umeme. Fundi umeme mzuri tu. Yani fresh kabisa. Na sio kwamba yani nimesomea. Yani nimesomea. Soma kabisa. Umeona ada ikalipwa pale na nini fresh. Sasa wakati nafanya sasa zile kazi za zangu sasa za ufundi umeme, nikienda site babu anipigia simu, bana vipi, niambie niko kazini, nikitoka nitaenda. Wai bana, interview zimeshaanza kule, watu kibao, sawa nitaenda. Kila siku yani kama siku tatu hivi. Basi ikafika hatua nilikuwa na jamani, mkurugenzi ananipigia simu. Hebu acha nikamlizishe. Umeona? Ndio nikaenda kuna interview sasa. Yani kama kumfanyie kwamba tu kumlizisha tu bana. Nilienda lakini yani mimi mwenyewe yani kwanza mambo ya sanaa nilikuwa yani nimeshaona kama niachane nayo. Kwa sababu kwa nini nimeamua kuachana nayo? Kwa sababu jamaa zangu wafanya Baba Levo, sio OBD, pia pia muziki sana. Akatoka pamoja na Gazbuti, dogo mshikaji mmoja hata Gazbuti. Wakatoka, walianza kutoka wenyewe. Afu ikaja mwanangu na jamaa wangu anaitwa Kijukuu 00 na yeye akatoka. Wote mwanangu akitoka mwanangu da. Sasa da. Mimi kabaki baki peke yangu pale Mara akaja mtu mwingine tena, yani hata sikutegemea kama angetoa Peter Msechu, naye akaenda. Sasa kwa mambo gani yani? Kabidi nipige chini. Piga chini mambo ya sana sana nikaachana nao. Sababu Pasco alikuwa anang'ang'ania mimi niende, wakati mimi naona kabisa sanaa kama hainitaki, si ndio? Alafu mbaya zaidi ananiambia niende kwenye interview ya uchekeshaji. Japo nilikuwa nikasema acha niende kamlizishe tu. Lengo langu niende pale kwamba nikifika pale yani nijioneshe oneshe tu nipo afu nichimbe. Sasa ikafika pale asubuhi hiyo kama saa 2 hivi. Mtu naenda kumuuliza nikamwambia bana, nasikia hapa kuna interview, akasema watu kwa wengi sana hapa kama 300 hivi. Lakini sasa hizi hii mida bado kwenye saa 4 ndio utaona vitu hapa. Watu wataingia watakuja tu. Lakini mwana haujachelewa kweli. Kumbe na mtu namuuliza na yeye ni jamaa mmoja anaitwa ni mzee wangu mmoja anaitwa Paul Mabuga. Na yeye ndo na kwa amekuja na yeye yuko katika lile jopo la watu wanatafuta vipaji. Sasa mimi nilikuwa simjui. Akasema wewe kaa tu watakuja tu. Nikakaa pale. Baadaye akaniambia njoo. Sasa nikagundua kumbe huyu anahusika huyu. Njoo tukaingia kuna hoteli moja inaitwa Zanzibar Lodge pale Kigoma, maarufu sana. Ingia pale akasema umekuja kufanya interview mbona umechelewa? Hapo walikuwa watu wengi, sasa imebakia watu watano. Leo tunatoa watu watatu na baki wawili. Kwa hiyo wewe umeshachelewa. Akasema basi sawa. Sasa nataka kwenda Baragaza, jamaa anaitwa Juma Baragaza akaniita. Akasema usije ukaenda ukasema oh tumekubania. Sasa tutakufanyia interview ya wazi, si ndio? Wenzako wakawa wanafanya ya siri, sasa utafanya tu ya wazi. Na wale jamaa wale wengine watano wakawa wamekuja, kwa hiyo nikawa sita. Kwa ndo nikafanya interview pale. Fanya yani nilifanya, sikuwa nimejiandaa cha kwanza. Yani sasa nikaona kama umenitight, yani lengo langu lilikuwa tu kama yani pale jamaa aliposema basi bana umechelewa nenda. Nikasema yes. Yeye anaondoka akaniita tena akaniambia, yani aliniboa kweli Baragaza. Wewe unataka kuharibu wakati wangu nishapata chance ya kusepa. Yani ya kwenda kumueleza mkurugenzi sasa bana nilienda pale kwa nimechelewa. Sasa sijajipanga hiyo interview nitafanyeje? Itakuwa yani sasa nikafikiria sasa mimi uzuri sasa mimi story ya ma stand up comedy waga nikogo vizuri. Nikogo vizuri. Sasa nikaona hapa tunaenda nao sawa. Basi nikagonga gonga story pale, yani hiyo interview yangu nikapiga piga tu ma story mengi na nini na nini. Si unajua interview inavyokuaga, yani majuto hayacheki. Wamekuvimbia wanacheka kimoyo moyo. Unajua kabisa story ina flash again, wanacheka kimoyo moyo. Basi kamaliza. Baada ya hapo ipita kama mwezi hivi. Siku moja natoka zangu mpirani napigiwa simu bana, unakumbuka alifanya interview huko tele kuja kuishi Mwanza? Nikasema asa Mwanza anakuja kuishi, mbona mipango yenyewe ni Mwanza, mimi sina hata ndugu, sina nini, nakuja naishije? Akasema Huku masuala ndugu ya nini, umeona utaiachia kampuni. Utaishi tu vizuri, lakini uko tayari? Nikasema niko tayari, japo ile tayari ya basi ndio safari yangu ilivyoanzia hapo.
Kwa hiyo ukajiandaa na ukaanza Mwanza kuja kuanza maisha mapya.
Nikaingia Mwanza. Na Mwanza mimi nimeingia safi sana, sikuingia kinyonge hata siku moja. Niliingia vizuri tu bwana, na sketi yangu pale, piga zangu vijinzi zangu viwili na karaba fulani kameoshwa fresh nini, nikazama nikapokelewa vizuri na Land Cruiser. Sio napokea Land Cruiser kuja nifuata, pokea funga mkanda pita juu mawinguni huko. Haijai kutokea hiyo. Mimi Mwanza nimeingia kibabe, sijaingia kinyonge. Mwanza nimeingia kistar. Yani Mwanza nimeingia kistar. Umeona, pita juu mawinguni huko tukatua, pokelewa, ingia safi kabisa. Nikafikia hoteli safi kabisa. Nifika siku ya Jumapili, Jumatatu wakanifuata pale, nikaenda kutambulisha ofisini na nini. Kazi ka.
Kazi ikaanza. Kwa hiyo toka sikio ndo ukaanza sasa, mkaanza kuingia kwenye kundi la FUTUHI.
Yes, yeah, hivyo toka kipindi hicho ndio nimeingia kwenye kundi la FUTUHI fresh, yani safi kiba. Yani unajua kuna watu wanaweza wakashangaa mzee baba analinga anataka kwenda sio mambo ya ndege na nini. Mimi nimefungua jina langu kwa kupanda ndege. Yani unajua yani ndege ni ndege, unajua ni kitu adimu. Lazima japokuwa wenzetu ni kama usafiri, lakini usafiri adimu. Kuna watu wana dedi hawajapandaga. Kwa hiyo mimi nimefungua ukurasa wangu wa sanaa, funga mkanda na kupokelewa kwa ndelemo, yani nimepokelewa kiheshimiwa.
Kwa mbwembwe na furaha.
Kwa hivyo vitu nimeshavizoea.
Sasa Brother K, baada ya kuja hapa Mwanza nafikiri maisha yaliendelea na ukakua na kuwa. Lakini sijajua wakati umetoka Kigoma ulikuwa una mke au bado, au mke alikuja kumpatia Mwanza?
Nilikuwa sina mke, yani nilikuwa sina, yani sina mke. Maisha kule ndo nilikuwa ndo yani bado nilikuwa bado nakaa maskani. Yani hata kutoka maskani kidogo ilikuwa ni ngumu, yani maza bana hivi kweli unaweza ukapewa tiketi yani tu eti wakupangie nyumba eti kwa sababu hivi vitu wafanya vya kijinga jinga hivi. Acha utani wale uangalie, unaweza ukaenda kuchunwa ngozi. Lakini kaona kweli kwa hichi kitu inawezekana kweli, wenyewe watapataje faida? Yaani kiaje? Lakini Dinja akaniambiaje, mzee wangu mzee Ngonyani akaniambia, wewe sikiliza, wewe utamsikiza mamako hapa, atakudanganya utabaki hapa. Kwa hiyo ukibaki hapa, baada ya muda kidogo mtaanza kuombana hela sabuni, hela nini, mara sina, mara nini, balaa linaanza. Kwa hiyo sepa katafute maisha. Ndio hiyo ikabidi nifungashe hivyo nikaondoka zangu.
Kwa hiyo ulikuja hapa Mwanza baada ya miaka mingapi sasa ukaanza kuanzisha familia yako?
Nimefika Mwanza, mimi familia nimeanzisha 2000 na rasmi kabisa 2013. Si ndio? Nimefika kama miaka miwili sasa, unajua hicho nakaa kwenye nyumba afu mwanangu uko peke yako na nini afu unajua sasa zile nikapata mwenzangu, basi tukaanzisha. Tumeenda 2014 nikapata mtu wangu wa kwanza. Umeona Antoine Cecilia, nikapata mtoto wa kwanza safi kabisa. Tukaendelea 2015 tukawa tumetengana na mwenzangu, si ndio? Yule ambaye nilipata naye mtoto wa kwanza, tukatengana. Nikabahatika tena kupata mwanamke mwingine ambaye mpaka sasa hivi niko naye. Unaona, na yeye sasa hivi ana watoto wawili. Kwa hiyo tatu full.
Kwa jumla una watoto watatu. Na katika maisha ya sanaa unajua wengi wanafikiria ni sanaa pekee yake ambayo imeweza kuendesha maisha yako mpaka sasa hivi, maana naona hapa una usafiri, una nini, lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii tukichungulia mambo yako yako safi. Ni kuhusiana na sanaa tu, kuna vitu vingine vinaendelea?
Asilimia kubwa yani ule msingi mama ni sanaa. Unaona? Mimi nashukuru sanaa yangu mimi imenipa vitu vingi. Hata biashara zangu ninazofanya na biashara pia, si ndio? Na biashara pia yani zile ndogo ndogo za kawaida, lakini hasa biashara yangu kubwa ambao naifanya ni ya mambo ya usafiri. Umeona? Yani usafiri na bajaji nini, pikipiki na nini, kwa sababu vile naona kama naweza nikavimudu kuliko duka. Lakini pia na duka, si ndio? Na duka japo yani sijalishikilia sana mimi, nimemwachia. Yani hivyo, yani biashara ambazo lakini hasa ni sanaa. Hela yangu kubwa naitoa kwenye sanaa kiukweli.
Lakini kuna kipindi nafikiri BSS mwaka ule uliopita, nafikiri mwaka huu, yani mwaka huu nilikuona umeingia kwenda na wewe kwenye ule mchakato wa kutafuta waimbaji nikakuona. Sasa ulienda pale ulikuwa umemaanisha, ulienda kuwachekesha majaji uondoke?
Ile siku kwanza mimi ni mpenzi sana wa ile BSS, napenda kuangalia sana kwa sababu napenda watu wanavyoimba, kuna vipaji unaviona, unaona. Sasa Hiyo siku nilikuwa nimeenda Luxmall kufanya service zangu za kawaida. Pale mall nimeingia nikafanya fanya nini. Hasa wakati natoka nikakutana na mshikaji wangu mmoja anaitwa Frank, na yuko BSS. Huyo jamaa wangu kitambo sana tumefanya kazi nyingi na nini. Sasa Frank akasema aha, sasa nilikuwa nakutafuta sana. Umeona? Njoo kidogo bana. Umeona? Njoo kidogo usalimie. Sasa unajua njoo kidogo uwasalimie kina Madam Rita. Sasa mimi nikajua kwamba naenda kuwasalimia tu zile labda wamekaa. Basi ndio mara shangaa Frank kaja na karatasi kaisha nibandika. Umeona? Nikamwambia mbona sasa unabandika tu inaonekana naenda kushindana. Ah, we nenda ili ionekane kwamba yani upate game. Ah. Kufika anambia simama hapo. Ah, kucheki hivi Idrisa huyo hapo. Nani? Mimi moyo nikaona sasa hapa nafanya nini? Yaani kama yani nasalimiana, yani nasalimiaje? Yaani jamaa yani tulipeana surprise. Sababu mimi walipa surprise na mimi nikawapa surprise. Kwa hiyo ngoma draw. Umeona bana? Yote ni mipango ya Frank hiyo. Frank aliniingiza mimi ambia kasalimie kidogo sasa Idrisa kipifando tumefanya naye kazi huku. Na kwetu kwa muda mrefu tuliona kama nienda nikamsalimia. Sasa wewe shangaa pale mwanangu shabandikwa karatasi. Hiyo ndio sasa hiyo unapata nafasi ya kuingia sasa. Usiingie vivi. Kuingia unakuta wasimama hapo si Brother K. Umekuja na ngoma gani? Sasa tuna mambo ya kuimba. Kuimba. Ah, ndio ikawa hivyo.
Kashusha verse.
Ikabidi nishushe verse hapa, verse yenyewe ilikuwa haijulikani si ienda wapi hivyo kimkwala mkwala biashara ikaisha.
Kuna vinyimbo fulani unaviimba sijui mnavitoaga wapi mkiwa kwenye
Kuna kipindi. Vile jimbo
unaweza ukanimbia kidogo baki na
si vile kuna zile unaweza ukaanza ile yani unatafuta toni sasa. Vijimbo fresh lakini hivyo hivyo. Mimi pia bana nafanya muziki. Mimi pia nafanya muziki hivyo, yani watu wengi wanaonaga zile ngoma afu wanasema huyu jamaa anaweza kaimba hivi. Mimi naimba vizuri sana. Bonge la mwimbaji sema na msimu sasa nimeamua sasa ijulikane. Si ndio bana? Na washabiki wangu wajue, nashukuru Mungu wameanza kujua kwamba mimi nafanya hivyo vitu SM.
Hapo uliniambia kwamba ulikuwa na Baba Levo, mlikuwa kama mko na maana kundi moja na nini. Sasa hujawahi kuta kumpigia bwana Baba Levo, naona mwenzangu wewe mambo fulani yashaanza kuchomoka chomoka kwenye muziki, watu washaanza kujua, labda kushikana mkono kwa namna moja au nyingine.
Baba Levo tunapiga story sana. Tunapiga story sana. Lakini kwenye masuala ya muziki sijawahi kuongelea, sijawahi kuongelea hicho kitu, yaani kuongea na Baba Levo hicho kitu. Umeona? Sema kuna ngoma yangu nilitoa nikamtumia, akaicheki, akasikiliza, akasema ngoma iko vizuri, sema kuna video pale kidogo. Tukiwa rekebisha mipango ikae hivi, si ndio? Lakini si nafikiria siku moja tunaweza tukafanya, umeona? Tunaweza tukafanya kwa sababu tumesumbuka sumbuka sana, tumehangaika naye sana. Umeona? Baba Levo tumehangaika naye sana. Yuko vizuri na furahi sana hapo alipo kafika sehemu, yani level nzuri, na hiyo ndio inavyotakiwa kwamba washikaji tulio haso kitambo wote tunakaa sehemu moja, tunakwenda sawa. Kwa hiyo itatokea siku moja tunaweza tukafanya naye ngoma. Umeona?
Na kwenye sanaa, unajua sasa sanaa peke yake, katika kazi yoyote ya mtu kuna faida na changamoto zake, kuna hasara, kuna nini. Kwa upande wako changamoto ambayo unakutana kwenye sanaa yako ambayo uko nayo?
Changamoto zipo nyingi sana. Kwanza kipato akiendani na kazi tunazofanya. Changamoto ya kwanza kubwa sana. Na jamii yetu inaamini kwamba sisi wasanii ni watu ambao tuna pesa nyingi sana. Lakini ni jamii yetu hiyo inaamini ni watu ambao ni tutumie lugha gani? Ashakum sio matusi, tuseme ni watu ambao ni wauni, wauni sana. Yaani wauni kwa maana ipi? Yaani ni watu ambao wanapenda sana mizigo. Wanapenda sana totozi. Ni watu ambao hawajatulia, kama ni wa kike hawajatulia, wana madanga mengi. Yaani hiyo ni changamoto kwa sababu hata kwenye familia zetu pia. Unaona kwa mke wangu yani unasaa unaweza kuwa tunaongea na mwanamke, yani kitu cha kawaida tu, kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kufanya kazi na wanaume tu, si ndio? Nafanya kazi na wanawake na wanaume, umeona? Sasa anaweza akaona hata mmepiga picha, mmefanyeje, anahisi au zile umepita tu na uko kwenye gari, uko na mwanamke kwenye gari, si ndio? Na yule mwanamke wala hauko naye kwenye mahusiano, mna dili zenu zingine, unasikia hey, wasanii bana, hey. Yaani wasanii yani ni hatari, sio cheki jamaa, kumbe wala sio. Umeona?
Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi sana unakuta, ndio maana unaona kuna wasanii wengine wanaishi kwa kiki, yani ili kuendana na level ya majina yao. Ehe. Jina liko juu afa kipato kipo chini. Umeona? Kwa hiyo hizo changamoto zinakuwepo sana kwa wengine ambao wanakaa kuna zile nyumba za sema, mtu anakaa kuna nyumba ambayo mmepanga, si ndio? Mmepanga ni wapangaji wawili watatu, si ndio? Afu wewe una mangoma yako yanatishaga sana, unavimba sana kwenye mingoma mwanangu, mavieni manini. Alafu wale watu unaishi nao pao wanajua life lako kabisa ile ukweli, umeona? Sometimes mtu anaingia toilet, kuna jamaa anakusubiria, asubiria msanii atoke mbaya, mbaya sana. Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambao wasanii wengi wanakutana nazo na wanajitahidi sana kuzikataa. Ndipo pale kuja hivi hivi. Lakini kiukweli inatakiwa tuhaso tuondokane na hizo changamoto. Unaona? Yaani tufanye, yani kikubwa mimi wasanii wenzangu nawashauri kabisa kwamba lazima tuhakikishe tunafanya vitu vya msingi. Vipato vinakuwa haviendani na majina na kazi tunazozifanya. Tufanya kazi kubwa, vipato vinakuwa vidogo. Majina makubwa, vipato vinakuwa vidogo. Umeona? Hivyo.
Okay, na Dar es Salaam kuna wasanii wengi, kuna mastaa wengi na hasa watu mastaa wenye majina wanatokea kule. Lakini hebu niambie, unajua kuna mikakati gani ambayo labda umejaribu kuifanya kuweza kuunganisha kazi, kwa maana kwamba wa Dar es Salaam, wa Mwanza, at least mnajichanganya. Unajua kuna watu wanajua kabisa mastaa bwana wapo Dar, wanani wapo Dar, lakini kumbe huku Mwanza kuna Brother K, Brother K ambaye katiza hapo watu wanamfahamu wana nini, lakini sasa inakuwa kuna kikomo. Brother K akifika sehemu fulani watu hawamjui. Lakini hii umefanya jitihada gani kuweza hata kuchanganya kazi baina ya huku Mwanza, watu wa Dar es Salaam? Maana kwa Dar es Salaam kuna waigizaji wengi wengi sana ambao wako huko
Nikwambie kitu kwanza, mimi sio msanii tu wa Mwanza. Mimi Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Kati. Hakuna sehemu mimi naenda, yani napiga show kote Arusha wapi hivyo, yani story na kazi nyingi. Na hao wasanii wa Dar es Salaam, si ndio? Tuna connection nzuri tu kwa sababu wao tunakutana kwenye mashow, kwenye nini, si ndio? Ukisema sio labda ukisema Senga, sio nani, tunakutana nao huko, sio yani hivyo, wakina Bambo waga tunapiga na simu, tunapiga story sana kwenye simu. Hata wakina Juma Nature mshikaji sana hivyo. Sasa na wasanii wengine wengi tu, umeona kina hizo business kina, yani wewe mtu umekaa huku uwezi, kama sisi tunakutana uwezi ukajua kama au tunapiga story uwezi kujua, au sio bana? Wakina Mo Music, umeona wote hao wadogo zetu wakina Young Killer wote hao, si ndio? Tuko nao wakina Gosbet, Good Luck, fresh kabisa, tunapiga story, tunafanyeje. Lakini upande wa movie sasa hao ni watu wa muziki na wengine wengine. Upande wa fani yangu sasa, si ndio? Wengi tu, si ndio? Wengi tunafanya nao kazi. Kwa mfano Beni Selengo nimeshafanya naye kazi, umeona? Beni Blanco, marehemu Mzee Majuto nishafanya naye kazi, Jengua marehemu pia naye nishafanya naye kazi. Umeona? Yani Mama Kanumba nishafanya naye kazi. Wengi tu yani, na wengine wasanii ambao ni wa Dar es Salaam ambao nini hawana nini majina makubwa lakini nishafanya kazi. Kwa hiyo unachanganya. Dar es Salaam pia haiwezi kaisha mwezi sijaenda kule, kwa sababu kule pia kuna makampuni nafanya nao kazi, si ndio? Ehe. Kwa hiyo yani hivyo najichanganya pia. Umeona? Kwa hiyo mimi ni msanii sio Mwanza tu. Umeona? Mimi Tanzania nzima kina Johari, kina nani, napiga nao kazi. Umeona? Kwa hiyo ni msanii ambaye yani Tanzania nzima hivyo, kwa sababu tunafahamiana, tunafanya watu wanajua kazi hivyo.
Tanzania nzima.
Ndio maana kazi yangu ukiweka Brother K, Brother K, mambo yanakwenda.
Labda na msanii gani ambaye anakuvutia sana katika mastaa wote ambao unafahamu?
Ani wengi, wasanii wengi, kwa sababu unajua wasanii wana ladha tofauti tofauti. Ukimwangalia labda Kingwendu, si ndio? Umeona ana ladha zake, si ndio? Ukimwangalia Joti ana ladha zake. Yaani wote mimi napenda sana kwanza napenda sana kuangalia comedy. Napenda sana. Na mimi yani katika watu ambao wanachekaga mpaka nikikaa nyumbani mpaka wife anashangaa. Yaani waga nakufaga mbavu. Yani utafikia sasa watu wanashangaa kwa nini unacheka sana wakati ndio nani yako eh. Yaani mimi naonaga raha sana kuangalia. Yaani waga yani nachekaga kabisa, yani safi kabisa. Kwa hiyo kila mtu ana zake. Kwa hiyo mimi nawapenda, yani nawapenda sana, napenda sana. Yaani wote nawapenda. Yani kila mtu kulingana na ladha, si ndio?
Na labda sasa wanasemaga Mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa upande wako wewe umezaa watoto, labda kuna yoyote katika watoto zako watatu ambao umewataja wanafuata nyayo zako, au pia unapenda wafanye kazi unaofanya wewe?
Kwa mfano ni vyema kwa sababu kipaji huwezi ukakizuia. Kwa mfano mtoto wangu wa kwanza yule Sesi, nikimwangalia naona kama ni mwigizaji mzuri, kwa sababu hata kama akiwepo hapo unaweza kufanya interview vizuri tu, umeona, au kaongea naye, yani hivyo. Ni dogo ambaye kwanza ana ujasiri. Kwa hiyo na nishai kufanya naye clip kama mbili tatu, sema yale material yale alisema yalipoteaga, lakini tulikuwa tumetengeneza kitu kimoja kizuri. Kwa hiyo sasa tulivyokuwa tumepanga vile tukatengeneza kabisa fresh ili iwe na muendelezo. Sasa na shule na nini dogo, basi ikabidi tuachane na ile program kwanza, apige pige shule. Akijaga huku kuna watu wameshamshirikishaga pia kwenye movie zao. Umeona kama akacheza movie kama mbili hivi. Umeona? Hivyo ni dogo moja mchangamfu. Kwa hiyo yuko hivyo, lakini kuna mwanangu mwingine anamuona yeye huyu, mimi na watoto wa kike wote. Umeona anaitwa Veronica. Veronica yeye namuona au Sonia. Vero ukimwangalia vizuri yani unamuona anapenda muziki. Yeye anapenda muziki. Piga muziki kuna ni mdogo lakini yani kaona wapi? Alafu muziki unaweza kupigwa yani akausikiliza mapema sana kasha unasa. Umeona? Mapema sana. Kitu kingine kwa mfano kuna ka clip kidogo nitakuonesha baadaye. Nilikuwa namrekodi, niliweka beat. Si ndio? Beat ilikuwa inaimba akaanza kuchana mistari. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana. Unajua hivyo. Kwa hiyo naona kuna vitu kwa watoto wangu, si ndio? Kuna vitu kwa watoto wangu wanavyo. Sema tu ni kuhakikisha hakikisha nawapa malezi ambayo yaliyo bora shule. Unajua wasanii wengi pia shule kidogo, tulio wengi shule kidogo waga ina nani, umeona? Tulio wengi na tulio wengi shule kidogo.
Malizia.
Sasa shule kwa sababu ni waga kuna, umeona, uta form 4 kidogo basi alhamdulillah unashukuru Mungu. Wengine ndio hivyo. Lakini vyuo kidogo wa usanii ni wachache. Ndio maana kuna msanii yuko chuo, amepiga chuo kikuu manini, lazima ajulikane kabisa na waga analinga kabisa. Bwana nani kama anavimbaga sana wa kaskazini huko. Na ile sio na elimu gani yule? Anavimbaga. Anavimbaga kabisa.
Na Kiingereza kila tatizo kidogo.
Na ana caption zake zinaonyesha kabisa elimu ipo. Umeona bana? Na ndio inavyotakiwa. Sio hata kama ningekuwa ni mimi. Eti mwanangu ma degree ya nini manini, umeona ningeua sana. Sema hata mimi na elimu ipo. Hapo sio kwamba kijinga jinga hapa. Hapa kuna nani kabisa. Nimesoma kuna diploma hapa, eti diploma. Kuna nani diploma hapa. Diploma imetulia hivi, yani nyeupe, haina shida, safi kabisa. Kwa hiyo watoto wakiwa pati shule mwana. Shule tukiwa msanii afu ukiwa msanii afu una shule. Mimi nakwambia kuna wasanii wa muziki, kuna kolabo nyingi wanazikimbia na ni wazuri. Imba vizuri kabisa. Mbona wafanyaji kolabo za nje? Kumbe ngeli baba.
Wana kumbe ngeli.
Baba uende na nani? Uende na mtu wa kutafsiri. Na wanahitaji wale wakalimani wale. Uanze wanangu, mwanza kuongea tena mnaongea na Davido pale, mwanza kutafsiriana tena. Sababu sio ngoma itakuwa ni hatari. Au unaongea na nani pale na Chris Brown, mwanza kurukaruka. Lakini kolabo zipo. Watu wanaweza wakafanya vitu, umeona?
Tukiwa tunaelekea kumalizia, nataka Brother K kidogo uweke kionjo kidogo cha nyimbo zako zile unazoweka, lakini hapo twende tukafunge.
Kionjo.
Nyimbo zako zile ambazo
Yani niimbe. Sijaelewa kwamba niimbe nyimbo kabisa ni.
utaimba nyimbo yako, lakini pia utaweka kile kionjo chetu cha kwenye FUTUHI.
Unakipenda hicho. Sasa unajua kitu kingine? Yaani nafikiri hicho kionjo unajua sijakijua ni kipi. Au ndio kile nilichokifanya hapa?
Kionjo ni yani katika nyimbo yako unaweza ukaweka chorus kadogo, lakini chorus yako ya nyimbo ambayo unazoziimba.
Yaani kama aje yani. Anasema kale ka kionjo sasa ni.
Kiombo unavyoenzaga hivi za kwenye FUTUHI, kuna zile nyimbo za kwenye hizo yoyote, Yesu unajua nyimbo zako, kuna nyimbo zako tu mwenyewe ukiamua kuimba
Anataka ndio nikumbushe yani. Mimi ungenikumbusha ningeona raha sana.
hiyo hiyo, mimi nataka zile beat tanta hiyo kianza hivyo.
Ile hapo nakuja sasa, nakuja sasa. Hatari sana bwana. Nyimbo zangu bana zipo YouTube, utakuona migoma yangu ya maana. Unaingia pale YouTube na mavitu yangu kibao, unaingia YouTube pale.
Kuna clip kibao, kuna nyimbo zangu, kuna nyimbo moja inaitwa Rudi, kuna nyingine inaitwa Rongorongo. Yaani hivyo ukifika hapa ukifungua, ukiandika tu Brother K Mobimba. Brother K Mobimba, unakutana vitu vya hatari sana pale.
Tunaomba basi chorus ya nyimbo yako ambayo sasa umeimba na iko YouTube. Chorus.
Hivi chorus mpaka nianze kukumbuka.
Nyimbo zako ambazo umeziimba wewe mwenyewe. Sikuna vitikio
Vitikio chorus. Hivi chorus
Lugha nayo ndio imeanza kuleta shida hapa.
Hapo unajua natafuta niimbe chorus gani hapa? Kwa sababu zile chorus mwanangu zile zikashomoka roho. Yaani korome kwa sababu mimi naimba R&B. Yeah. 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 Nakuja hivyo. Yeah. Hapo unanipata hapo. Yeah. Eh bana. Eh bana. Na uwa sasa kudade. Eh ngoja ngoja. Sasa hapo sasa. Hapo sasa ndio nilikuwa nakuja, subiri sasa. Nakuja sasa hapo. Yeah. Eh bana. Ngoja kidogo hapo. Mama yangu. Eh bana. Unasikia vitu hivyo? Weka vitu sasa hapo. Eh bana nitaua.
Asante sana Brother K, nashukuru kwa muda ambao tumepatiana mimi na wewe kwa kuzungumza mambo mawili matatu.
Asante sana, karibu sana. Si tupo bana, tunashukuru hivyo mnakoma tukumbuka na sisi. Tupo aisee. Karibu sana ni hivyo.
Mimi salamu zangu kwa Mama Njelekela, kwa wasanii wengine ambao wote wa FUTUHI, wapelekee salamu zangu.
Asee zimefika na Mama Njelekela nadhani ataona mchongo mzima yani. Sema kuna maswali hapa nilikuwa naogopa nikiulizwa kama Mama Njelekela nitaongea nini mimi? Yaani sema naomba kuwa mstaarabu.
Hapana, sio kwamba sio sababu nimesema ngoja kwanza nilibane. Sikuhusu Mama Njelekela, nasikia kuna mambo fulani yanaendelea. Wewe na yeye. Si ndio?
Kwamba
Sijui Mama Njelekela, sijui kuna mambo yanaendelea ya ukweli ukweli.
Mama Njelekela bana, nampendaga sana yule mama. Nampendaga sana yule mama. Yaani nitegemea utauliza hivi. Au tuache tu. Na nilikuwa nakuogopa. Wakati nakuja nilikuwa najua nimeisha. Na mimi nikaja nimejipanga na maswali.
Kwa nini umeshangaa? Nimueleze basi Mama Njelekela kidogo kabla tujafunga.
Kwamba yani swala kumueleza Mama Njelekela. Mama Njelekela ni mtu ambaye ananipa support sana. Alafu ni mtu mmoja ananivumiliaga sana. Umeona? Anavumilia kwa mambo. Unajua nikwambie sisi wasanii bana na mambo mengi sana. Kuna sometimes mtu anakupigia simu, "Oya, tunane basi mida saa 4 saa 4." Hiyo saa 4 night. Sasa saa 4 usiku unaondoka Mama Njelekela unaenda wapi? Kwanza uaminiki. Unajua unataka kuchakachua. Kumbe unaenda kuongea mambo tu ya kazi. Na wakati mwingine unaweza kuwa umekaa hoteli wapi, ndio maisha yetu, si ndio? Unakuta zile dili nyingi zinakuja, zinazokuja sehemu tu ya kawaida ni chache. Mtu anakuita sehemu fulani, anakuita sehemu fulani. Ni mtu mwingine unaweza kukuta umekaa pale, jamaa yuko na vyombo vyake na nini katulia. Mtu mwingine kakuona, kainua simu. Namuona mzee hapa. K, nimemwona K. Wako na madada wa fulani, wako wawili na makaka. Sasa ikisikika hivyo. Kwa hiyo yule Mama Njelekela anivumiliaga sana na anajua. Mimi naombaga Yesu bana, wewe sanaa hii. Acha tupambane. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda sana, navumilia sana. Shukrani sana kwa familia yangu.
Asante sana Brother K.
Hatari.
Ya, naam mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tulikuwa na kipindi kizuri sana na Brother K. Tumeweza kuongea, tumecheka, tumefurahi na unasikiliza unasema ukicheka bwana siku zinaongezeka. Mimi naomba pia kumshukuru sana kwa kuweza kunipa muda wake tukaongea, na ninajua kabisa mpenzi mtazamaji wa Global TV ulikuwa una hamu sana kusikiliza historia fupi kutoka kwa msanii huyu. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Imelda Mtema nyuma ya kamera, nilikuwa na Idi Mumba. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Msongwa Tradition Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yaani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha, pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Msongwa Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Songwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.